Mikuba Prosper ambao ni mtumishi wa Mungu, na tulikuwa katika maombi na wa milele Mungu aliweza kutuonyesha maneno ambao lazima tuifikishe kumasikio ya dunia mzima kwa kila mwenye atasikia. Maneno haya ni ufunuo badala ya sisi kuomba Mungu. Hapa mahali ambapo natuona ni fasi ambao tuko tunaomba Mungu. Hii ni farakani. Hapa tuko ni kumuji wa makimbilio, na katika maombi ambao tulikuwa tunaomba wa milele Mungu alituonyesha maneno ambao tunapenda tuilete, na alituonyesha maneno yenye kuhusu juu ya magonjwa, ya kwamba kuna magonjwa ambao shetani tayari amekwisha kuiuza kuulimwengu wa giza na lengo la kuweza kutesa watu duniani popote. Na wakati tuliomba Mungu alituonesha magonjwa matano, na haya magonjwa ya kwanza alituonesha ni magonjwa ya kifua kikuu. Wa milele Mungu ametuonyesha ya kwamba shetani amekwisha kuuza magonjwa ya kifua kikuu. Kifua kikuu watu watakiugua, na watu ambao hawafanye kazi ya vumbe wataanza ugua kifua kikuu, na hiki kifua kikuu kitakuwa kinakataa, hata unaenda kupimisha hakitataka kuonekana, na hata kinaonekana ukitumia dawa inaponyaka yule, lakini wewe haitakuponya. Na sababu ya hiyo wa milele Mungu akatuonyesha kama utapata ugonjwa wa tuberculosis au kifua kikubwa, uweke imani yako kubwa kwake Mungu. Sababu ni gani? Shetani amekwisha kiuza, eko anaenda anainjekte, anachoma watu mashindano ya magonjwa kimaarifa, na mtu anaanza kuteswa akizania ya kwamba ni magonjwa kawaida, na akenda kwa hospitali wanamupima, wataweza kuiona, lakini sio magonjwa kawaida. Nyuma kuko mkono mweusi wa shetani. Wa milele anatuambia magonjwa ya pili ni gani? Wa milele Mungu anatuambia ya kwamba magonjwa ya pili ni ukimwi, sida. Wa milele Mungu anatuonyesha ya kwamba iko magonjwa ambayo shetani tayari amekwisha kuiuza, na eko anaenda anainjekte, anachoma watu kimaarifa, sababu banajuaka tu uko mzinifu, uko mshalati, uko na hauna heshima kungambo ya tendo ya ndoa, unaifanyafanya ovyo, na wachawi mugiza wanakuja wanakuchoma shindano ya sida, na ukenda kwa hospitali bakikupima banakukuta ni ukimwi. Oh, ule ukimwi haukuupata kunjia ya ngono, na dunia yote itabakia kusema eko na ukimwi, sababu wanajua uko mzinifu, lakini haukuipata kwa njia ya ngono. Wa milele Mungu anasema atakapopatikana mtu yeyote na ukimwi duniani, hatukukataze kwenda kwa hospitali, hatukataze kutumia vidonge, lakini wa milele Mungu anasema ya kwamba utakapoipata mingi mingi, tumainia Mungu kupitia maombi. Sababu ni gani? Shetani amekwisha kuiuza ile magonjwa. Ni ya pili. Magonjwa ya tatu anatuonyesha ni malaria. Malaria haitaanza kusikia tena dawa, utakunywa unasikia inatulia, lakini mwisho wa dawa inarudia kama mtu asiyetumia vidonge. Na sababu ya hiyo Mungu wa milele akatuonyesha watu watakaopatwa na malaria popote unaposikia duniani. Ujumbe huu si ujumbe wa continent d'Afrique kwenye napatikana tu, lakini ni juu ya dunia mzima. Wa milele anasema ya kwamba ugonjwa wa tatu ambao shetani anauza ni magonjwa ya malaria. Utakapoona magonjwa inaingia kwa watoto, ni kweli wende ukatumie vidonge, lakini zaidi ya vidonge, weka imani yako kubwa kwa Mungu kupitia maombi, sababu shetani iko wima sasa. Ugonjwa wa nne wa milele anasema ya kwamba ugonjwa wa nne ni ugonjwa wa sukari. Anasema watu watagonjwa magonjwa ya diabete na watoto wadogo. Zamani tulikuwa tunaitazamia kwa watu wenye kuwa na maisha, lakini leo Shetani anaenda anachoma watu mashindano kimaarifa katika hali ya giza. Giza inainuka kama aujue yenye kufanyika musiri yenye haionekane, na ujue ya kwamba iko vigumu, ujue kujua ya kwa hii dunia yenye kuonekana. Anasema watagonjwa sukari, na hii sukari itakuwa ya mapepo, na sababu ya ile hii sukari itashindikizwa na magonjwa ingine ambayo iko kule inaitwa tension, hypertension na hypotension. Itakuwa inafatana na hasa zaidi kwa wakina mama wa milele. Mungu anatuonyesha ya kwamba ingiwa kama utapata ile magonjwa, uende ukatumia vidonge, si zambi na Mungu akataze, lakini zaidi uweke imani yako kubwa kwa Mungu kupitia maombi, sababu shetani iko nyuma ya hii magonjwa ili kuisukuma na lengo la kukuharibu, ikupotezee wakati, ikupotezee mali, na ukikuwa na bahati mubaya inakupeleka kukifo. Wa milele anatuonyesha ugonjwa wa tano ni sumu. Asema shetani anainuka sasa, eko anaenda anainjekte watu, anawachoma watu madawa masumu ya kimapepo, na ukienda kwa hospitali wanaipima, banaiona ni sumu. Oh, ile sumu ukuikula kuchakula, hii sumu uliikula ni kwa maarifa. Wa milele anasema ya kwamba watu wengi wanateswa na haya magonjwa matano. Kuko magonjwa ya sukari ambayo inatembea na hypotension na hypertension. Wa milele anasema wewe kama vile mtumishi, kwa kazi ambao munaifanya ya maombi, ninakufunulia kusudi uambie taifa popote duniani. Wa milele anasema nini? Nataka kusoma andiko ambao alitupatia. Ananyambia ya kwamba mwanangu, fungua Ezekieli 33 mstari wa 7, 6 mpaka 7. Ni hapo nataka kusoma. Anasema hivi: lakini kama zamu akiona upanga ukikuja, wala hapigi baragumu, wala watu hawapate maonyo, na upanga ukikuja kwa rafla na kupiga na kuondosha mtu mwingine katikati yao, ameondoshwa katika maovu yake, lakini damu yake huyo mtu nitaitaka kwa mkono wa zamu. Hivi wewe mwana wa watu, wende kwanza nimekuweka kuwa mlinzi kwa nyumba ya Israeli. Kwa hivi sikia neno kwa kinywa changu na uwape maono toka kwangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sisi